Kwanza Abubakar, umesema unampenda kabla, unampenda baada, na mimi nakupenda after ya. Tumswaleni Mtume. Ndugu zangu muridi, khalifa, wazee wangu, nimefurahi sana leo kuja hapa, lakini nimekuja kwa mbinde. Tumswaleni Mtume. Darwesh anakuambia hapo tu, hapo tu, hapo tu. Na ule Salim bin Salim hapo tu, hatufiki bana, hapo tu. Lakini alhamdulillah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume Muhammad tumefika salama. Lakini mimi nataka kumzungumzia Saidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, mmoja katika karama zake. Sheikh Abdul Qadir Jilani siku moja aliwahi kujiwa na mtu, mama mtu mzima, akamfuata zawiani kwake. Ya Sheikh, Sheikh yuko na muridi wake na wanafunzi wake. Aingia mama amwambia Saidina Sheikh Abdul Qadir. Tena sio anakuja hivi, ana kilio. Mama, la ilaha illallah. Nini la ilaha illallah? Tiani gani tena leo zawiani umeingiliwa na kilio? Nini mama? Mama asema, Sheikh, mwanangu alikuwa baharini huko akicheza na wenzake, lakini bahati mbaya nimeletewa nguo tukanzu kashaliwa na papa. Tumswaleni Mtume. Sasa wewe ni Sheikh Abdul Qadir, nasikia habari zako, mimi shida yangu mtoto wangu. Subhanallah. La ilaha illallah, mtihani gani? Kiwaambia mawahabi wanaona haiwezekani. Tukamfuata Sheikh Abdul Qadir na mtaka mtu alishaliwa na papa. Karama za Saidina Sheikh Abdul Qadir Jilani. Basi Sheikh Abdul Qadir akamwambia mama, basi subiri kidogo. Mwamba yule akaingia ndani kwenye halwa zake, kaongea na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba le mtoto. Malaika wanampeleka habari Saidina Sheikh Abdul Qadir, wanamwambia subiri. Kasema nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abdul Qadir ashaambiwa na malaika, Mungu kasema subiri, basi na yeye anamwambia mama, mama subiri kidogo, kama kuna kahawa basi mpeni kidogo mama, maana watu wa tarika, watu hawa watu wa kirimu sana, akikosa kabisa hata maji, akikosa hata dua atakuombea. Tumswaleni mtu. Akasubiri mama watu, la ilaha illallah. Mara ya kwanza, ya pili, mama subiri anamshinda. Sheikh, asubiri saa zote namna gani? Mwanangu nampenda sana, ndo huyo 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 jamani. La ilaha illallah. Sheikh Abdul Qadir arudi tena ndani. Ya Allah, analia na Mungu. Sheikh Abdul Qadir ambia malaika, ambia subiri. Mara ya tatu Sheikh Abdul Qadir anapata habari ya subiri, anasema sasa kama nitasubiri tena na uwali wenyewe siutaki tena, tumswalini tu. Mara pap, mtoto ameletwa. Karama za Saidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, na ndo hawa muridi wake. Leo mtoto, mama anafurahi kumwona mwanae, anamchukua mwanae safari kwao. Lakini Saidina Sheikh Abdul Qadir Jilani ataka kupata maana kupitia malaika kufika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini subiri ya kwanza na ya pili na ya tatu? Mwenyezi Mungu ambia malaika, mwambie Wali wangu Abdul Qadir Jilani Qutb al-Aqtab al-Aikan. Mara ya kwanza nilimwambia subiri, tayari malaika mtoa roho ashaichukua roho ya yule kiumbe, tayari ipo katika roho zilizotolewa. Sasa Mwenyezi Mungu, haya ile roho iletwe tena. Mara ya pili mwili wake ushaliwa na kila samaki, samaki huyu kala yule. Mungu atoa malaika, lete hata unywele mmoja kwa ajili ya Sheikh Abdul Qadir. Mara ya tatu nimemleta. Alhamdulillah, Sheikh Abdul Qadir ni moja katika karama zake kuileta. Hao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, na sisi muridi tunaingia katika njia ya kuwa vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Tumswaleni Mtume. Lakini pia moja katika manabii ambaye alikuwa na, ukisoma soma manabii ambao wana mitihani na habari nyingi, Nabii Musa. Nabii Musa ana habari nyingi, lakini siku moja katika mazungumzo baina yeye na Mwenyezi Mungu, ambia ya Rabbi, hebu nionyeshe katika watu ambao ni vipenzi vya mawalii wa Mungu, niwajue hao vipenzi vyako. Mnasema sisi mitume, lakini una vipenzi vyako. Hawa vipenzi vyako wa namna gani, wakoje? Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, nenda mahali katika mlima Sinai nyuma utakuta mtu, mwambie Mwenyezi Mungu kantuma nyama ya binadamu. Tumswalini Mtume. Musa hana ijaza, akishaambiwa na Allah anatekeleza. Safari imeanza. Fika na mkuta mtu yuko kwenye milima milima, amejificha kwenye kalimati la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Asalamu alaykum. Bwana mkuu. Oh, Nabii Musa, subhanallah. Marhaba, leo mashallah nimetembelewa na bwana mkubwa. Karibu habibi. Mimi habari ya karibu sitaki. Kantuma Mwenyezi Mungu nyama ya binadamu. Basi habibi hata karibu hata kidogo maya. Bana wewe unanichelewesha wewe. Yule bwana amwambia Musa, basi niazime huo upanga wako. Huu haya huu. Yule bwana vipi lakini ya Rabbi, haja mashallah, basi akata nyama za mwili wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa, la ilaha illallah. Hivi hata misikio sikati. Tumswaleni Mtume. Wewe leo unalala, lakini wako wanaokesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Musa arudi, Rabbi, za nyama hizi hapa. Yule bwana wallahi ladhim, subhanallah. Hawa watu wa namna gani? Hawa watu ndio watu unawapata katika tarika. Hawa watu wanaojitoa kwa ajili ya Allah, wanajinyima usingizi kwa ajili ya Allah, wako lahi kwa Mwenyezi Mungu. Hata ukawaambia wakesha, habibi, hawa watu hapo ukiwaambia wakesha siku wanakesha. Nawafahamu bana mimi Khalifa Saidi huyo mzee wangu katika wazee ambaye mimi nimelelewa, amenilea huyo. Lakini pia nikapata bahati, mimi nilikuwa mdogo mdogo, yule bwana Abubakar naye amenilea lea, kanipeleka peleka kutafuta tafuta riziki, niko naye alhamdulillah. Mungu aendelee kumhifadhi. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, haya sasa wao hao ndio katika vipenzi vyangu, waliullah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Wewe Musa nabii, tumekuchagua wewe.
Lakini hao wamefanya jitihada za kujikurubisha na mimi. Tumswalieni Mtume. Kufanya jitihada ya kujikurubisha na Allah, zipo njia nyingi nyingi, lakini katika njia ambazo ni sahihi kabisa ndani ya tarika, kwa sababu kwanza lazima utapikwa nafsi yako. Tunakuja kwenye tasawuf, tunasikia tu elimu ya tasawuf ipo tarika. Tasawuf, tasawuf kitu gani? Tasawuf maneno marefu yamefupishwa fupishwa kwa wanazuoni wanakubwa wametufundisha. Tasawuf imechukuliwa herufi ya kwanza ta, tasawuf te, kuna te, tauba, kutubu, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Tunatubu kwa Allah kwa madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atusaidie tuendelee kutubu na kutubu. Safaul qalbi, hapo kwenye safaul qalbi hapa sasa kalbi, ile roho, ule moyo lazima usugue. Piga sana dhikri mpaka unasikia moyo, tamka kweli mimi. Asubuhi ukiamka ukisalimia unati wa alaikum salama, sauti yote umeacha kwa ajili ya Allah. Safa usafishe nafsi. Nafsi itaka pilau, nyama na kile akenda. Utetereke. Kama utapitia kwa mashekhe wa Tarikatul Qadiria, upati hizo elimu. Lazima upitie, waisafishe nafsi. Shuhuda mimi mpaka yaumul kiyama, yule Abubakar, huyu Darwish wamepata mitihani, nikasema hawa kesho kutwa wanaingia kwenye Wahabi au wanaingia kwenye Ukristo, kwa mitihani waliokuwa wakiipata kwa shekhe wao. Abubakari yule wa kuachwa siku 7 ajala bado anacheka, naam shekh, naam shekh. Leo ile elimu alikuwa akipewa na shekh ndio hii anaitumia na anajivunia nayo. Darwish vile vile. Darwish siku moja anatembea kiatu, shekh anasema tuondoke kiatu kimoja, anaenda na kiatu kimoja kwenye hauli hapa mpaka Monduli. Shekh anambia, umekuja kufuata viatu au kwenda kwenye hauli? Leo hapa. Yote kwa sababu ya kupata elimu ya tasawuf. Kwenye tasawuf baada tauba, safaul qalbi, fe fan, unakuwa na fan. Fan kwa Kiarabu, kwa Kiswahili lakini ni makarama. Makarama sasa itaka hivi itakuwa vile karama. Makarama wamepewa mawali wa Mwenyezi Mungu, miujiza imepewa mitume. Sasa hata karama, hata wewe unaweza kupata karama ukiingia kabisa sahihi, kusimama kwenye kuisafisha na kusimama kwa ajili ya Allah, hukosi. Lakini mwisho ni wau wara, Allah anakuridhia. Sasa mambo yako yanakuwa tu. Lakini kwa dunia sasa, la ilaha illallah, mawalii unafanya kuwatafuta, lakini wenyewe wametuambia wako mawalii aina 5 sijui 4. Wako mawalii wanaojitambua lakini watu hawatambui. Lakini wako mawalii ambao wae wanajijua na watu wanawatambua. Lakini pia wako mawalii hajijui wala watu hawamjui. Subhanallah, hawa hatari. Yeye hajijui kwa mawali, watu hawamjui kwa mawali, basi wakimdhihaki, akilalamika tayari mtu anaumia. Hatari.
Mwenyezi Mungu atukurubishe na mawali, tukae nao karibu na tupate baraka zao na radhi zao. Lakini mwisho niseme ama nijitambulishe, maana mimi napenda kujitambulisha mwisho. Mimi naitwa Izzuddin bin Sheikh Salim Mbarak, ni mmoja kati ya watoto wa Sheikh Salim, tena watatu. Kakaangu wa kwanza Mbaraka, wa pili Saleh Salim, watatu mimi Izzuddin, alafu Abdurrazak, Sharifa, Muhdari, Sahale, Fauzia. Lakini pia tukitoka nje ya twarika tukija duniani sasa, mimi ni mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, huko niishiko, katibu siasa na uenezi, msemaji wa chama. Ukinikuta kwenye kuzungumzia chama tumswalieni Mtume. Ndo ule, ndo Izzuddin ule anavyoizingatia itifaki, anavyomzungumzia rais wetu Mama Samia. Ndo huyu, ndo huyu. Kwa sababu kuna fan pale, lazima muridi uipate fan, uwe na fan. Moja ya fan yangu hiyo. Kweni wasi muridi wenzangu na ndugu zangu wote walikuwepo hapa na wasiokuwepo hapa, ikifika hiyo tarehe iliyopangwa kwa amani, kama alivyosema Habibu, wallahi mashallah, maneno yake yote kila siku namsikiliza tangu siku mpaka anazingatia amani tu. Inawezekana huyu bwana wazazi wake la kwanza kufundisha amani. Anavyoipenda amani. Nikasema mashallah, huyu bwana inawezekana hata akitembea pia kanyaga mdudu anaogopa. Kwa amani anataka akamkosea mdudu. Tumswaleni Mtume. Basi tujitokeze kwa amani tukatekeleze yale ambayo tunapaswa kutekeleza. Wanasema kutik. Tumswaleni Mtume. Tukishamaliza tunarudi zawiani kwetu. Darwish, na kupa maelekezo nikiwa kama naibu mwenyekiti wa taasisi. Siku hiyo wakishamaliza mambo, kusanya vijana, weka amani, pigeni dhikri na msome, muiombee taifa na rais na viongozi wote ambao watachaguliwa siku hiyo. Lakini mwisho ni waombee Mwenyezi Mungu awafanyie kila la kheri katika majambo yenu, awafungulie riziki zenu, na wale ambao wana maradhi Allah yaondoshe, na wale ambao wana mitihani Allah yaondoshe, kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa karama za Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, lakini pia kwa nafahati za Sheikh wetu Sheikh Salim bin Mubarak. Allah awafanyie kila la kheri. Alhabib, narudia tena, huyu bwana na atanzidi sana mahaba aliyokuwa nayo kwako, atanzidi. Sasa mimi sikubali, nitakesha. Naambia Allah yapunguze aniongezee mimi. Tumswaleni Mtume. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
واجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة.
Amin, amin ya Rabb.